Wametupa tafsiri mbalimbali, sababu mbalimbali za kushuka kwa aya hiyo. Kwa kuokoa muda tu, ukienda katika tafsiri ya al-Imam Abi Ja'far, al-Imam at-Tabari au al-Imam Ibn Kathir, tafsiri hizi mbili na nyingi, wanawachuoni wanatuambia hivi: anna sababa nuzuli al-ayati al-karimati fi qaumin qalu ala ahdi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam inna nuhibbu rabbana. Kuna watu zama za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam walisikika wakisema wazi wazi wao wanampenda sana nani? Wao wanampenda sana nani? Allah jalla fi ulah. Faamara Allahu nabiyahu Muhammadan sallallahu alayhi wasallam. Hapo ndipo Allah akateremsha aya hii na akamwamrisha mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam an yaqula lahum, awambie ya kuwa in kuntum sadiqina fima taqulun, ikiwa nyinyi ni wa kweli, ikiwa nyinyi ni wa kweli juu ya haya mnayoyasema kwamba mnampenda kikweli kweli Mola wenu mlezi, fattabi'uni, onyesheni mapenzi yenu juu ya Allah katika kunifata mimi mtume wake, mtume wa mwisho Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fa inna dhalika alamata sidqikum fima qultum min dhalika, hilo sasa litakuwa ndio alama inayothibitisha ukweli wenu kwamba nyinyi mnampenda Allah jalla fi ulah. Walidhalika al-Imam Al-Hasan Al-Basri radhiyallahu anhu wa rahimahu Allah alikuwa akipenda kusema wakati akisoma aya hii, zaama qaumun annahum yuhibbuna Allah, kuna watu zama za Bwana Mtume Muhammad walidai ya kuwa wanampenda kikweli kweli Allah. Fabtalahum bihadhihi alaya, Allah akawapa mtihani, interview ndogo tu, akawateremshia aya hii, akawaambia kama kweli mnanipenda, nimewatumia mjumbe wa mwisho, mtume wa kimataifa, Sayyidu Sadat wa Qaidul Qadat, Arrahmatul Muhdah wan-ni'matul Muzdah was-Sirajul Munir, Sayyiduna Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kama kweli mnanipenda, mfuateni mtume wangu. Bonga la mtego. Na ukimwona mtu anamfuata mtume, ukimwona physical appearance yake ana sunna, unasema kabisa huyu, hii ni kwa sababu ya kumwiga mtume. Basi bishara njema kwako, umejipatia mapenzi ya Allah, kwani mapenzi ya Allah kuyapata ni kazi kweli kweli, na ukitaka uyapate, miongoni mwa vigezo vinavyoweza kukufanya upate mapenzi ya Allah, Mola wako, muumba wako, mtoa riziki zako akupende, mfate mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mwana wa chuoni Ibn Kathir Al-Hafidh katika tafsiri yake Tafsirul Qur'an Al-Azim, juzuu ya kwanza ukurasa 359 anatuambia hivi: hadhihi al-ayatu al-karima hakimatun ala kulli man idda'a mahabbata Allahi wa laysa huwa ala at-tariqati al-muhammadiyya. Aya hii tukufu, Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni, sema ewe Muhammad, waambie ewe Muhammad ya kwamba ikiwa nyinyi kweli mnampenda Allah nifuateni mimi Muhammad. Ibn Kathir anasema aya hii imetoa judgment, imetoa hukumu juu ya kila anayedai anampenda Allah jalla fi ula, ili hali hayumo katika njia ya Muhammad, hafati mwenendo wa Mtume Muhammad, Hafuati nyayo za Mtume Muhammad, hafuati sunna za Bwana Mtume Muhammad. Aya hii imemhukumu kwamba madai hayo ni ya uongo, kwa sababu ungelimpenda kweli Allah tungelikuona ukifata mienendo mbalimbali na sunna mbalimbali na mafundisho mbalimbali ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kisha akasema fa innahu kadhibun fi nafsi al-amri. Ibn Kathir akasema huyo mwenye kudai anampenda Mola wake mlezi, wakati huo huo hataki kumfuata mtume wake Muhammad, huyo ni muongo. Hatta yatba'a ash-shar'a al-muhammadiyya wad-din an-nabawiyya, mpaka afuate sheria za Muhammad na afuate dini aliyokuja kuikamilisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, fi jamii aqwalihi wa af'alihi, tena katika vitendo vyake vyote na maneno yake yote. Hayo kayasema Ibn Kathir katika tafsiri yake juzuu ya kwanza ukurasa 359. Al-Allamatu Ibn al-Qayyim naye anakuja kukandamiza. Ukienda kuangalia katika Madarik As-Salikin juzuu ya 3 ukurasa wa 8 anasema lamma kathura almuddauna lilmahabbati tulibu biiqamati albayyinati ala sihhati ad-da'wa, pindi ambapo walipokithiri wapenzi wa Allah kuwa wengi, pindi ambapo walipokithiri wenye kudai kwamba wao ni wapenzi wa Allah, pindi ambapo walipokithiri wenye kudai kwamba wao ni wapenzi wa Allah na ni wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Al-Imam Ibn al-Qayyim anasema tulibu biiqamati al-bayyina, wakatakiwa na Allah walete ithbati, walete ushahidi, walete bayina kama kweli wao wanampenda Allah na mtume wake Muhammad, tena ushahidi unaothibitisha juu ya madai yao. Akasema Ibn al-Qayyim rahimahullah, Allah katika sura ya 33 Suratul Ahzab anatuambia an-nabiyyu awla bil mu'minina min anfusihim. Nabii Muhammad anastahiki zaidi kutangulizwa, ni wa mwanzo zaidi, mwenye nafasi ya kwanza zaidi, mwenye thamani zaidi, mwenye kila kitu zaidi kuliko nafsi za waumini. Qur'ani hiyo kwamba Mtume Muhammad anastahiki kutangulizwa, kuthaminiwa, kujaliwa, kumjali, kuwekwa juu zaidi kuliko na waumini, kuliko hata nafsi zao. Ibn Qayyim anasema an yakuna an-nabiyyu ahabba ila al-abdi min nafsihi lianna al-awlawiyata asluha al-hubb. Anasema anatakiwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam awe anapendwa zaidi na mja kuliko nafsi yake, kwa sababu kumtanguliza zaidi mtume, kumthamini zaidi mtume, kumweka zaidi mtume mbele, maana yake hiyo ndio asili ya kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa nafsul abdi ahabbu ilayhi min ghairihi, na kawaida mja huwa anaipenda nafsi yake kuliko kila kitu. Sasa ikitokea akampenda Mtume Muhammad kuliko hata nafsi yake, hiyo ndio aulawiya iliyotajwa na Allah jalla fi ulah. Waislamu tuko pamoja? Maneno haya kayatazame katika risala ndogo inayoitwa At-Tabukiyya ukurasa wa 21. Nukta yangu ya mwisho, Nimesema na nukta tatu, eh? Nukta ya kwanza, kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam halina mjadala, ni wajib kila Muislam ampende Mtume sallallahu alayhi wasallam, tena kuliko nafsi yake, kuliko wazazi wake, kuliko watoto wake, kuliko mke wake, kuliko mume wake, kuliko mali yake, kuliko kila kitu. Na asiyempenda Mtume sallallahu alayhi wasallam hana imani na Uislamu wake una mashaka, kwa sababu ukishindwa kumpenda mteule wa mwisho wa Allah subhanahu wa ta'ala aliyekuja kukufundisha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, utampenda nani tena wewe? Utakuwa una dini gani tena wewe? Pointi ya pili, kigezo kikuu cha kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kigezo kikuu cha kumpenda Allah ni kumfata mtume wake, sawa? Na kigezo kikuu cha kumpenda huyo huyo mtume ni kumfata. Haiwezekani ukadai unampenda mtu na usimfate. Tumeelewana Waislamu, eh? Nukta ya mwisho, alamatu mahabbati an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, alama za kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alama ya kwanza katika alama zinazothibitisha kweli wewe unampenda Mtume, almutabaa, ittiba'uhu sallallahu alayhi wasallam, kumfata Mtume sallallahu alayhi wasallam. Asiyemfata Mtume huyo hampendi Mtume. Tuko pamoja? Allah anatuambia ndani ya Suratul A'raf aya nambari 158, qul ya ayuhan nas, sema enyi watu, sema enyi watu, inni rasulullahi ilaykum jamia alladhi lahu mulku samawati wal ardi, sema enyi watu, hakika yangu mimi ni mtume wa Allah kwenu nyote, ambaye Allah ambaye ndiye mwenye ufalme wa mbingu zote na ardhi zote. La ilaha illa huwa, hapana mola isipokuwa yeye. Yuhyi wa yumit, yeye ndiye anayehuisha na anayefisha. Faaminu billahi wa rasulih, basi muaminini Allah na mtume wake. Annabii al-ummi alladhi yu'min billah wa kalimatihi wattabi'uhu la'allakum tahtadun. Basi muaminini Allah na mtume wake, nabii ambaye ni ummi, ambaye anamwamini Allah na maneno yake. Mahallu shahid, wattabi'uhu la'allakum tahtadun, wattabi'uhu la'allakum tahtadun. Namfuateni Mtume Muhammad. Aya ya Qur'ani hiyo, agizo la Allah hilo, Suratu Al-A'raf aya nambari 158. Allah anasema wattabi'uhu la'allakum tahtadun, namfuateni Mtume Muhammad. Mkifanya hivyo mkamfuata Mtume Muhammad mtaongoka. Kama hili halitoshi, katika Suratul A'raf hiyo hiyo aya nambari 157 Allah anasema falladhina amanu bihi, wale waliomwamini Mtume Muhammad, wa'azzaruhu, wakamthamini, wakamtukuza, wakampa heshima yake, wanasaruhu, wakamnusuru, wattaba'u an-nura alladhi unzila ma'a, na wakafuata nuru iliyoteremshwa pamoja naye. Nuru hapa inakusudiwa nini?
Nuru hapa inakusudiwa nini? Na wakafuata nuru iliyoteremshwa pamoja naye. Imekusudiwa nini? Qur'an. Wale wenye kumwamini Mtume Muhammad wakamthamini, wakamtukuza, wakampa heshima yake kikweli kweli, wakamnusuru, wakafuata nuru iliyoteremshwa pamoja naye, ulaika humul muflihun, hao ndio waliofaulu. Mimi nina jambo ambalo siku zote nikilionaga linanisikitisha sana. Nisikize kwa makini. Na jambo ambalo nikilisikiliza, nikiliona linanisikitisha sana. Mimi naamini asilimia kubwa kabisa, zaidi ya 90 ya Waislamu tunampenda Mtume Muhammad. Kweli si kweli? Kwa sababu nimekwisha kuambieni kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna, kumpenda Mtume Muhammad ni ibada kubwa, ni imani kubwa, na imani yako haiwezi kukamilika umpende kuliko kila kitu. Sawa eh? Lakini leo anapotokea kafiri akamtukana Mtume Muhammad, akamdhalilisha Mtume Muhammad, sisi tunaosema ni wapenzi wa Mtume Muhammad, hata mshipa hautustuki, hata mshipa hautustuki. Lakini cha kushangaza, sisi wafuasi wa Mtume Muhammad tunashambuliana eti kwa ajili ya Mtume Muhammad. Nanielewa sio? Mnielewi? Mmenielewa hamjanielewa? Sisi wafuasi wa Mtume Muhammad mara ngapi tumesikika tukitukanana, tukishambuliana, kila mmoja anasema anamtetea Mtume katika lile. Kweli si kweli? Sasa na mimi naamini haya makundi mawili hakuna hata mmoja ambaye anamvunjia heshima Mtume, ambaye hamwamini Mtume, ambaye hamthamini Mtume, ambaye hampendi Mtume. Naamini hivyo. Dhana yangu ni njema kwa Waislamu wote, sawa? Lakini mbona sasa anapotokea mtu akamtukana Mtume, kwa lugha ya sasa ya mjini tunafyata mdomo? Ni kufyata mdomo eh? Kufyata nini? Tunafyata mkia. Kuna askofu 2019 yuko Tanzania hii hii na ni maarufu, anajulikana. Sina haja ya kumtaja jina, sina kawaida ya kutaja majina ya watu kwenye dawa zangu. Tunanielewa eh? Klipu zake zimetrendi, zipo mpaka leo, akimtukana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema kwamba mimi simtambui na Biblia haimtambui, sina haja naye. Maneno haya angeyasema Muislamu, na ninaamini hakuna Muislamu anaweza kusema hivi, tungemshambulia. Uongo kweli? Sasa mbona tunamuogopa kafiri? Sisi tunampenda Mtume wewe, si ndio hivyo? Mbona mshipa wa kustuki? Akichorwa kama katuni waliyadhu billah huko Ulaya, unaona kimbembe cha wapenzi wake huko Ulaya. Uongo kweli? Au hamjawahi kuona Waislamu wakiandamana nchi za nje kwa sababu Mtume katukanwa, dunia inasimama? Hamjawahi kuona? Sisi huku mbona hasemi chochote? Siwaambii muandamane, basi hata khutba ya Ijumaa basi, kwamba kilichotokea sehemu fulani akikubaliki, tunakilaani, waliomtukana Mtume ni washenzi wakubwa hao. Mbona tuwaambie? Lakini tunaambiana sisi kwa sisi ni washenzi, si ndio hivyo eh? Au sivyo? Juzi juzi wakati wa Magufuli kuna asiyekuwa Muislamu mmoja kama sikosei, Kilosa, mtumishi wa serikali, kachukua juzu amma kaichana chana kaikanyaga. Uongo kweli? Hakuna hata mtu mmoja kaongea Qur'ani tukufu, kitabu chetu, katiba yetu, kibla chetu, kioo chetu, dira yetu imekanyagwa na kuchanwa chanwa na mtu ambaye mpuuzi mkubwa kabisa. Hatujasikia khutba hata moja Au Muislamu hata mmoja akilaani jambo lile. Yaani sisi tumekuwa mahodari wa kushambuliana wenyewe kwa wenyewe, wasiokuwa Waislamu tunawaogopa hata pale watakapo tutukania dini yetu. Mnanielewa Waislamu, hamnielewi? Kwa lugha yetu watemeke huko, nani katuroga? Misemo ya Kiswahili hiyo eh? Tunaelewana Waislamu eh? Sasa miongoni mwa alama zinazothibitisha kwamba wewe unampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, mosi nimesema kumfanyaje? Kumfuata Mtume, si ndio jamani? Kufuata mwenendo wake. Ukiamba hii sunna ifuate, usiikatae kadri ya uwezo wako. Fattaqullaha mastata'tum, mcheni Allah kadri ya uwezo wenu, na kama huiwezi usiibeze. Hii sunna tu, sunna tu. Unajua maana tu, just kitu kidogo tu, lakini unajua maana ya sunna? Mwenendo, njia ya Bwana Mtume Muhammad. Kwa hiyo njia ya Bwana Mtume Muhammad ni ndogo tu, ni tu, sio tu tu tu, sio? Tunaelewana Waislamu eh? Alama nyingine, kumtetea Mtume Muhammad, kumtetea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mpenzi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam anamtetea Mtume sallallahu alayhi wasallama pindi ambapo yoyote atakapomvunjia heshima Mtume. Lakini kwa kuwa aliyemvunjia heshima Mtume ni Joni, unaogopa wewe, mpendi, muongo. Mwangalie Umar ibn Khattab radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah. Thamamatu ibn Athal alipotoka Makka akaja Madina, kashika panga lake mkononi, kafiri mmoja mkubwa sana alikuwa. Umar yani kwa bahati mbaya ndio vijana wamejisemea kaingia cha kike. Vijana we kakutana na Umar uso kwa macho katika barabara kuu ya Madina. Thamama, ninavyokujua wewe sio Muislamu na mkazi wa Makka, naona shari katika macho yako, chuki katika macho yako, panga lako umelikamata mkononi badala ya kutia katika mfuko wako. Thamama, unataka nini? Thamama bila kupepaishi wote dhidi ya Muhammad, na kuja kummaliza Muhammad, nimejicommit naenda kummaliza Muhammad. Umar anamwambia, unazungumza maneno haya mbele ya nani? Mbele ya nani? Umar radhiyallahu anhu. Umar pale pale, ndugu zangu, kama mnavyomjua Umar alikuwa shupavu kweli kweli, akamdaka pale pale, akampiga ngwara pale pale, akamvua shati yake na akamfunga nguo yake ya juu na mikono yake, akamburuza mpaka katika msikiti wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, al-Masjid an-Nabawi, akamfunga katika nguzo. Bwana Mtume baada ya dhuhuri amelala kailula, anaamka alasiri, anawahi kwenda kuswalisha msikitini, anamkuta Thamama, akaswalisha. Cha kwanza alichouliza, mnajua, naona macho ya Thamama amechoka sana, mmempa chakula? Mmempa chakula? Umar, Mtume we, kwanza uliza kafuata nini? Huyu mwamba nimemdaka pale njiani, anakuja kukuua. Mtume anarudia, hal ahdartum lahu ta'aman ya Umar, chakula mmempa huyo? Hapana. Umar sasa anaanza sasa kuchukia sasa. Sasa mambo gani? Lugha ya kisasa eh? Leteni chakula. Kaagiza chakula chake, bakuli yake ya maziwa akaletewa kunywa, akayanywa. Mfungulieni mikono yake, akafunguliwa. Umar akaanza kusogea, Rasulullah, anaweza kukurukia huyu. Akanywa maziwa ya Mtume. Mtume akamwambia, Thamama, ni kweli umekuja kuniua? Akasema ndio Muhammad, shingo yako ni halali yangu. Akamwambia Thamama, nakutaka usilimu. Aslim ya Thamama, kuwa Muislamu.
Akasema la ya Muhammad, haiwezekani we Muhammad. Akamrudia mara ya pili, silimu. Akasema haiwezekani. Silimu. Akasema haiwezekani. Mara tatu mfululizo. Unategemea ingekwaje? Maziwa yangu umekunywa, kusilimu utaki. Akakae ndani, sio? Akasema Thamama, sikiliza, unajisumbua tu ndugu yangu, naomba urudi salama salimini kwenu Maka, usitafute shari. Umeona wanafunzi wangu walivyokuwa wamekuzunguka, rudi kwenu humu. Thamama akaondoka. Umar akachukia, Rasulullah kaja kukuua, unampa maziwa yako, unamwambia silima, anakataa. Ya Rasulullah, niachie nikate shingo lake. Mtume akasema hapana, mwache. Akaondoka hatua 20, Thamama akarudi. Umar akasema Rasulullah, wallahi nammaliza, anakuja kukurukia huyu. Anasema mwache Umar, mwache, hanifanyi chochote. Na kwa taarifa yako Mtume naye alikuwa mwamba wa miambani, kwa taarifa yako. Sio kafikiri legelege, Mtume alikuwa komando, vita vyote alishiriki naye akapigana, kwa taarifa yako. Thamama alipoanza kurudi machozi yakaanza kumtoka, anasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Ana silimu. Cha kwanza Mtume anamuuliza, nilikwambia silimu mara ya kwanza ukakataa, mara ya pili ukakataa, mara ya tatu ukakataa, kwa nini umekuja kusilimu sasa hivi? Akasema ya Rasulullah, pale ulipokuwa ukiniambia nisilimu nilikuwa chini ya himaya yako. Makuraishi wangelisema nimesilimu kwa kuogopa, lakini uliponiacha huru nilitaka dunia nzima ijue nimesilimu kwa sababu ya tabia yako njema. Nimekuja kukufanyizia, kukuua, maziwa yako umenipa, unanipa maneno mazuri, unaniambia nisilimu, nikakataa ukaniacha. Wewe kweli ni mtume wa Allah. Mahallu shahid, namna Umar alivyokuwa akihangaika na huyu Thamamatu ibnu Athal. Tusikubali mtu yoyote kumvunjia heshima Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Awe Muislam tumpe nasaha, kama Muislam tumpe nasaha. Lazima atakuwa ni jahil, mjinga. Haiwezekani Muislamu akamvunjia heshima Mtume Muhammad kama si mjinga. Kweli si kweli? Na kama si Muislamu, shekhe, tupaaze sauti, tumtimbinyue. Kutimbinyua mnajua eh? Lugha ya kwetu atemeke, tumtimbinyue, tusimwache salama, awe awavyo, muda wa kuwa amegusa icon ya Waislamu wote, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alama nyingine ya kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kumtii Mtume Muhammad. Waislamu wangapi tunamuasi Mtume Muhammad? Mafundisho mangapi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tunayaacha? Unajua, miongoni mwa mambo aliyokataza Mtume, kwenda kwa waganga, kwenda kwa mpiga ramli akakuangalizia akakupigia ramli, mtaalam, mwalimu, haijulikani mwalimu wa fani gani. Na Mtume anasema atakayekwenda kwa kuhani au mpiga ramli akamsadiki aliyomwambia, tayari amekwisha kufuru yale yaliyoteremshwa juu yangu Muhammad. Na atakayekwenda kwa mpiga ramli kisha hakumsadiki, swala zake siku 40 hazikubaliwi. Mtume anasema ametukataza kumsengenya Muislamu. Ukimtaja Muislamu mwenzako kwa sifa alizonazo ambazo ni mbaya, umemsengenya. Ukimtaja kwa sifa asizokuwa nazo wakati hayupo, umemfedhehesha. Mengi Mtume ametukataza na Waislamu hatujiepushi na makatazo yake. Tunampenda kweli? Kwa mfano, Mtume katuambia, walladhi nafsi biyadihi, na apa kwa yule ambaye nafsi yangu mimi iko mikononi mwake, la tadkhulul jannata hatta tu'minu, hamtoingia janna mpaka muamini, wala tu'minu, hamtoamini hatta tahabu, mpaka mpendane. Waislamu wa zama hizi tunapendana?
Tunapendana? Tunapendana. Kwa hiyo tumeasi amri ya nani? Amri ya nani? Yeye katuambiaje? Tupendane. Tena akatuambia imani zenu haiwezi kukamilika mpaka mpendane. Kwa hivyo tunaweza tukajikuta wengi tunadai ni wapenzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili hali hatuna mapenzi yoyote juu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kigezo cha Qur'ani na Sunna. Haiwezekani unasema unampenda Mtume alafu sala tano zinakupiga chenga, we muongo. Haiwezekani unasema unampenda Mtume, salatul fajri miaka 20 unasali chumbani kwako, aka mzee wa qadha. Unanielewa? Haiwezekani unasema unampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, hufati sunna zake. Jumatatu na Alhamis unashindwa kufunga. Haiwezekani unasema unampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, unachukia wafuasi wenzako wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo Waislamu tubadilike. Na mwisho kabisa kabisa, katika miongoni mwa alama za kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kujifananisha na Mtume Muhammad. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha kathira. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Waislamu, imekuwa kwenu nyinyi juu ya Mtume Muhammad, amekuwa mtume kwenu nyinyi kiigizo chema. Jiulize hapo ulipo, mtu akikuona kwa haraka haraka anaweza akapata alama ngapi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mwili wako? Athar ngapi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mwili wako? Tabia za Mtume ziko wapi? Tabia za Mtume ziko wapi? Kwa taarifa yako, Waislamu wa zama hizi ni mafukara na maskini kupindukia upande wa tabia. Narudia, Waislamu wa zama hizi, alhamdulillah, tuna utajiri mwingi kwenye kupenda dini, kwenye kufata dini, kwenye kushika dini. Kuna mwamko mkubwa wa kidini katika nchi yetu, alhamdulillah. Lakini tukija katika akhlaq, sisi ni sifuri, ni zero kabisa. Laiti tungejipamba na akhlaqi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ulimwengu huu ungetukubali kwa vitendo vyetu, kwa akhlaqi zetu. Leo mfuasi wa Mtume Muhammad muongo nambari moja, fiksi, kamba, mwizi, anaiba mali za watu, mali za umma, anaongeza sifuri sifuri kwa bosi wake kwenye cheki mbalimbali. Anatumwa mzigo, anajitahidi, anakwambia nimetumia mdomo wangu kupunguza chenji iliyobaki, anachukua, ili hali hajui Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwahi kumwambia sahaba mmoja ambaye Mtume alimtuma pahala kwenda kukusanya sadaka au zaka, akasema Rasulullah, hichi ndicho ulichonituma, hii ni ya kwako na hii ni ya kwangu, nimepewa zawadi na wale watu. Mtume akamwambia ungekaa nyumbani kwako ungepata hizo. Bado sana kwenye tabia, bado sana. Na ndio maana leo watu ishi kushambuliana, kutukanana. Na ukiuliza wanaotukanana, bwana wewe, kwani wewe umpendi Mtume? Anakwambia nampenda. Wewe umfuate? Anakwambia namfuata. Humuamini? Anakwambia namuamini. Sasa mbona nyinyi kwa nyinyi, wakati anayemtukana Mtume anajulikana, na mbona mshughulikii? Turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kigezo kikuu cha kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kumfata Mtume Muhammad. Kiakili tu, innal muhibba liman yuhibbu muti'u, hakika anayependa kwa anayempenda atakuwa ni mwenye kumtii. Tumtii Mtume Muhammad.
Tusimuasi Mtume Muhammad, tumthamini Mtume Muhammad, tumtetee Mtume Muhammad pindi ambapo kafiri yoyote atakapomvunjia heshima. Sio ila ashiddau ala alkuffari ruhamau bainahum, haipo kwetu. Moja ya sifa ya wanafunzi wa Mtume Muhammad walikuwa ni wakali wakakamavu mbele ya makafiri, kisha wao kwa wao, wao kwa wao, wenye kuhurumiana. Sifa ya masahaba. Waislamu wa zama hizi aya tumeigeuza, sisi ni wakakamavu baina yetu sisi kwa sisi, kisha tunafyata mbele ya makafiri pindi wanapomkosea mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na kigezo kikuu cha wewe kumpenda Allah, Mola wako, muumba wako, mlezi wako, mtoa riziki zako na maisha yako kwa ujumla, ni umfate mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Pale nilipopatia ni taufiki ya Allah, na pale nilipokosea au nikatereza au nikachapia au nikasahau kutaja aya zilizo muhimu au hadithi au shahidi kutokana na muda, basi yoyote hayo ni katika mapungufu ya kibinadamu, na hakuna binadamu hata mmoja aliyekamilika. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.